Mama Miziko, sasa kulingana na hii pikipiki yenye nimepewa hapa nje, ilikuwa na wazo, nilikuwa natoka nayo naleta kitu kidogo tunakula.
Mm. Eh. Mhm.
Ndio wamesema ni huduma ya uinjilisti, ni kazi ya Mungu, lakini hata kuleta riziki ama kuleta mapato kidogo bado ni kazi ya Mungu.
Mm. Mhm.
Sasa Biblia inasema unaomba ruhusa kwa mama.
Eh.
Mimi nakuomba ruhusa uniwache niende nitafute vile wanaume wengine wanatafutanga.
Eh.
Hii sadaka yenye tunapata na fungu la kumi, hii fungu la kumi ni kazi, ni kazi.
Sasa wewe unataka uende ukuwe boda. Sikiza hii pikipiki, sikiza hii pikipiki ulipewa ni ya huduma, si ya kwenda kufanya kazi barabarani.
Unaona wakati nitapewa
Watu wa boda ni watu mang'aa, watu malaya. Wewe na unataka kwenda kuharibu heshima yako ya pasta?
Mimi ni pastor, mimi ni pastor, mimi naongozwa na Roho wa Mungu.
Unataka kwenda kuharibu heshima ya pasta?
Mimi naongozwa na Roho wa Mungu.
Ah, ah, sikubaliani na hiyo, nimekataa.
Sasa mimi naongozwa na Roho wa Mungu. Na mimi nataka maisha yetu ikuwe mzuri.
Mm, eh.
Utaki tukuleko nyama, uvaeko vizuri, uunde nywele mzuri.
Upewangi kanisani, si unapewa? Si huwa unapewa?
Napewa, lakini sasa utategemea tu hiyo masiku zote.
Wacha tamaa.
Mungu ameleta hii nini? Mimi unaona nikivaa hii ni uniform imekuja na hiyo pikipiki.
Ndio maana nimekwambia mambo ya mabodaboda kwa nyumba yangu hapana.
Mimi ninaenda na wewe nikuje na nini kwanza sema.
Enda tu na kichwa yako, lakini mimi sijakupea ruhusa.
Sema. Mimi nauliza utakula nini leo?
Ah, tutakula vile tunakula kwa hii nyumba.
Sema tukuleko tofauti kidogo.
Ah, vile tunakulanga.
Tutakula kidogo. Acha mimi niende. Wewe uniombee baraka mimi niende. Shika hapa.
Enda tu, lakini unaenda na kiburi yako.
Si lakini si kiburi, pastor kwangi na kiburi.
Hiyo ilikuwa pikipiki ya huduma, si ya bodaboda.
Sasa wache mimi niende nilete kitu.
Naona sasa unataka kuingia kwa mambo ya kuwa malaya.
Habari mkhana. Na unaenda nikupepe? Nini basi? Unasimama peke yako hapa.
Nilikuwa nafanya kazi kwetu ni Kisumu, mwenye nilikuwa namfanyia kazi amenifukuza.
Na ni wapi?
Kwetu
Mahali ulikuwa unafanya kazi.
ni hapo hivyo juu hapo hivyo karibu kwa mlima.
Unajua mimi ni pastor, naweza kurudisha huko watakubali?
Amekataa kabisa. Nilikuwa naomba tu kama unaweza nisaidia place naweza lala, alafu kesho nitajipanga.
Sasa nikupeleke kwangu alafu jipange. Mimi ni pastor, niko na mama.
Mm. Mm.
Najua atatukaribisha, alafu kesho jipange, si ndio?
Eh, asante.
Mungu ni mwema. Karibu tu. Karibu, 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 karibu.
Asante sana.
Karibu, karibu.
Mm.
Ai, na hii watu wanakufukuza usiku.
Mm.
Ai, watu kweli. Ndio nasemanga watu wamjue Mungu na watu wanahitaji kumjua Mungu.
Asante.
Watu wanahitaji kumjua Mungu, wanahitaji kumjua. Pole, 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 pole. Hapa ndio nyumbani. Hapa ndio nyumbani. Sisi tunaishi hapa, karibu tu kushuke. Alafu nikupeleke nyumbani. Usijali.
Mm.
Usijali kabisa. Hata leta bagi nikusaidie.
Asante sana. Asante.
Karibu, karibu tu usiogope.
Asante.
Niko hapa nyumbani. Ni boma yetu, usijali. Hii ndio boma yetu.
Asante.
Nikwambie ni boma ya utumishi wa Mungu.
Mm.
Usijali, usiogope. Hata geti ungewacha tu.
Ah.
Usiogope. Kuna kuwa na umbwa hapa.
Mm.
Wache nikusaidie umbwa isi nini.
Mm.
Odi. Mama Miziko. Mama Miziko.
Hey.
Huko. Kwani umelala? Nikwambie nimeenda boda.
Sijalala kwani uingii?
Siingi.
Eh.
Niko na mgeni. Tunaingia lakini tuko na mgeni. Niko na mgeni.
Kuna mgeni?
Habari ya jioni ma.
Nilikwambia huyu ndio my wife. Kwambie ni nyumba ya utumishi. Huyu atakukaribisha vizuri. Huyu ni mgeni amefukuzwa. Amefukuzwa, alikuwa anafanyia mama mwingine kazi ya Mungu. Sasa mimi nimekuwa Msamaria mwema. Tulisikia Biblia ikisema Msamaria mwema aliokota mtu. Sasa mimi nimeokota huyu msichana na atakaa hapa, alafu baadaye tutamtafutia transport arudi aende.
Mm.
Sasa ungenisaidia mzigo yake ya manguo yake.
Msamaria mwema ameokota mtu. Hey. Ni wewe umetoka kwa hii nyumba ni bola sasa hii. Usiende mambo ya boda. Ona tu, ona tu Msamaria mwema ameokota mtu. Hiyo nguo imefika wapi?
Sasa mambo ya nguo wachana nayo.
Baba mizigo.
Tukaribishe kwa nyumba kwanza.
Kwa nyumba ya nani?
Tuingie, msichana wetu tuingie.
Kwa nyumba ya nani?
Wacha tuingie, wacha tuingie.
Ya nani?
Si ni nyumba yangu, mimi ni pastor.
Wewe na mgeni yako penduka.
Si hapana, hapana. Wacha sisi tuingie, wacha sisi tuingie.
Hapa hakuna cha upasta. Penduka.
Sasa unaniaibisha, hata majirani watasikia.
Kwa nyumba ya nani?
Majirani watasikia, watoto watasikia.
Ona, kwa nyumba ya nani?
Mambo yaona nini?
Samaria mwema.
Aingie umpe leso akae, alafu hii hata inaweza kuwa ni baraka Mungu amekuletea.
Hey.
Wewe hujui makusudi ya Mungu. Sawa sawa.
Mizigo!
Hey, hey.
Sasa unaita.
Mizigo!
Yes, ma'am.
Hey, kuja uone vitu babako ameleta hapa.
Nini inaendelea? Nini inaendelea? Nini inaendelea?
Kuja uone vitu babako ameleta hapa.
Hey.
Ongea na babako hapa.
Namna naona makani mzee.
Sasa Mimi nimekuwa msamaria mwema.
Eh.
Unajua mimi ni mtumishi wa Mungu.
Leta kwanza nikusaidie kwanza kubeba bag.
Nisaidie basi.
Namna gani?
Mimi ni mtumishi wa Mungu na nilipata hii mtoto wenyewe ametupwa kwa barabara. Na singemwacha.
Kutupwa.
Ametupwa na sasa unaona ametupwa.
Ametupwa.
Sasa nikaona sitamwacha, akuja alale hapa siku mbili tatu, tumtafutie transport aende. Ametoka Kisumu. Na vile unaona ni msichana mzuri. Sioni kama ni mbaya.
Ah, ni mzuri kabisa.
Sasa mama yake ameleta shida. Ameleta shida. Hata mimi mwenyewe ninaibika hata kwa mgeni, hata kwa majirani. Mimi naomba tuingie kwa nyumba tumalizie mambo. Karibisha mgeni kwa nyumba.
Nimesema muende.
Hapana.
Sitaki kujua, nilikataza mambo ya boda na nilijua.
Si mambo ya boda.
Mama ni hivi. Sawa sawa.
Msamaria mwema.
Sasa sikiza mimi sasa ndio naongea kama kijana.
Yeah. Eh.
Na mnisikilize. Sasa mama, baba amemsaidia. Tafadhali kwa heshima kuu. Ninaomba tu pia wewe umsikilize tu umsaidie. Analala hapa siku ngapi?
Mpaka tupate transport. Tutamtafutia ka transport. Hata tutauza transport kwa hata kama ni kesho ama kesho kutwa, bora tupate tu.
Transport ni kesho.
Mtoto wenyewe asaidike.
Sawa mama.
Eh.
Naomba tu hiyo
What?
Tunapata maandiko, maandiko, maandiko.
alafu umsaidie. Naona ni mtoto wenyewe, naona ni mrembo kabisa. Huko nje atakuliwa na wanyama, hata anaweza haribiwa huko nje. Wewe ingia pumzika at least.
Singemwacha. Yeah, basi. Kijana ameona.
Alafu aende alafu kesho kwanza umesema unaitwa nani msichana?
Singemwacha. Huyu ni mtoto, huyu ni rika ya yule msichana yetu.
Unaishi kwenyu ni wapi? So kesho unaenda Kisumu. Sasa kesho sasa tutapelekana na baba. Pelekana mpaka apande gari aende Kisumu. Hiyo ni sawa.
Sasa wacha tuingie. Si ati mambo na boda.
Ni sababu umesema kijana yangu. Sawa.
Karibu sana.
Si mambo na boda.
Karibu sana.
Unajua wewe ukiwa mambo ya boda.
Sawa, sasa unajua sana namna hiyo sasa. Karibu sana. Sasa hiyo.
Asante, umefanya mzuri. Naona umeanza kuwa mtu karibu.